Mvutano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC umefikia kiwango cha juu baada ya Rais Felix Tshisekedi kumshutumu moja kwa moja mtangulizi wake Joseph Kabila kwa kuwa mfadhili halisi wa makundi ya waasi yanayoivuruga nchi. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich Ijumaa hii, Tshisekedi alidai kuwa Kabila kwa kushirikiana na Rwanda na waasi wa M23 anapanga mapinduzi dhidi ya jamhuri. Mfadhili mkuu wa upinzani huu ni mtangulizi wangu Joseph Kabila, lakini hataki kukiri wala kuwajibika kwa vitendo vyake, alisema Tshisekedi. Kauli hii inatolewa huku waasi wa M23 ambao serikali ya Kinshasa inadai wanaungwa mkono na Kigali wameendelea kusonga mbele na sasa wameingia Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa DRC. Kiongozi wa Congo River Alliance, Corneille Nangaa, amethibitisha kuwa waasi waliwasili katika mji mkuu wa Kivu Kusini Ijumaa usiku na wanatarajia kusonga mbele zaidi Jumamosi. Kuendelea kwa mashambulizi ya waasi kumefanya hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi, huku maelfu ya raia wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Wakazi wa Bukavu wameelezwa wabaki ndani ya nyumba zao kwa sababu ya mapigano makali yanayoendelea pembezoni mwa mji. Ripoti zinaeleza kuwa mapema Ijumaa, waasi waliuteka uwanja wa ndege uliopo kilomita 30 kaskazini mwa Bukavu baada ya jeshi la Kongo na wanamgambo waliokuwa wakiwasaidia kuondoka bila upinzani mkubwa. Hata hivyo, mapigano makali yameendelea katika maeneo jirani. Katika kijiji cha Maiba kilichopo kaskazini zaidi, vyombo vya habari vya ndani vinaripoti kuwa miili ya watu 70 ilipatikana ndani ya kanisa ikiwa imefungwa kamba. Mashambulizi hayo yanadaiwa kufanywa na kundi la ADF ambalo lina uhusiano na kundi la Islamic State. Rais Tshisekedi ameitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya Rwanda, akieleza kuwa kuna upendeleo katika namna mizozo ya kimataifa inavyoshughulikiwa. Alilinganisha mgogoro wa DRC na ule wa Ukraine, akisema kuwa licha ya miongo kadhaa ya ghasia mashariki mwa Kongo, msaada wa kimataifa bado ni mdogo. Hatutokubali tena rasilimali zetu nyeti kuporwa kwa manufaa ya mataifa ya kigeni, huku dunia ikifumbia macho machafuko haya, alisisitiza Tshisekedi. Wakati huo huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameshikilia msimamo wake kuwa kipaumbele cha nchi yake ni usalama, akikanusha shutuma za kuliunga mkono kundi la M23 na kudharau vitisho vya vikwazo. Rwanda inadai kuwa DRC inahifadhi makundi ya waasi wa Kihutu wanaotishia usalama wake. Mvutano huu unafikia kilele wakati viongozi wa Afrika wanakutana kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika AU huko Ethiopia. Mwenyekiti wa tume ya AU Musa Faki Mahamat ametaka mapigano yasitishwe mara moja, akisisitiza kuwa kampeni za kijeshi haziwezi kutatua matatizo haya. Afrika imejipanga kuhakikisha usitishaji wa mapigano na natumai tutafaulu, alisema. Kwa hali isiyo na suluhisho la haraka, mgogoro wa DRC unaendelea kuzidi kuwa mgumu, huku hofu ikiongezeka juu ya kuzorota zaidi kwa usalama na hali ya kibinadamu. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.